Matukio Live TV habari.
Tupo katikati hapo. Sisi tuna coordinate upelelezi, tunakusanya nyaraka, tunakusanya ushahidi kutoka kwa wapelelezi na tunaupeleka sasa kwenda kuirusha mahakamani. Tusipofanya kazi yetu ipasavyo, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na haki, hakutakuwa na usalama na hakutakuwa na maendeleo.
Uadilifu ni sehemu ya maisha ya mtumishi wa umma, na leave alone wakili wa serikali ambaye haki za watu, haki ambazo zinatarajiwa, lakini pia ukiwakilisha serikali ukitegemea wewe ndio utaweza kuhakikisha kwamba huduma ambayo imetarajiwa imekasimiwa kwako itafanyika kwa uzalendo na kujitoa na kuwa na bidii sana.
Kwa hiyo kwetu imekuwa ni kitu kizuri sana. Kuna vitu ambavyo tumejifunza huko makazini, ile wanasema through practice unajifunza vitu, lakini kuna vingine unakuwa kidogo mtu hujajua, ukizingatia tulitoka kwenye uwakili binafsi.
Majukumu yetu tunayoenda kufanya ni yapi, namna gani ya kutekeleza majukumu yetu kwa namna ya ufanisi mzuri na utendaji kazi bora, ili kuweza kupelekea umma huduma ambayo inastahili na kuleta haki katika jamii na kuhakikisha kwamba amani inatawala katika jamii. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwetu kwa sababu inatusaidia kama sisi makatibu kujua hasa unatakiwa ufanye nini kuhakikisha kwamba ofisi inafanya kazi kwa ufanisi mzuri sana.